يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Ndugu zangu wapendwa, matembezi haya ya amani mnayoyaona ambayo yamegubikwa ni huzuni, yamegubikwa ni nguo nyeusi, malengo yake makubwa ni nini? Huzuni hii mnayoiona, machozi haya mnayoyaona, na weusi huu mnaouona ni matembezi ya kumkumbuka mjukuu wa Mtume, mtoto wa Mtume, lakini mmoja katika maswahaba wakubwa wa Mtume ambaye ni bwana wetu Al-Imamu Al-Husain au As-Sayyidu Al-Husain. Bwana mkubwa huyu miaka zaidi ya 1400 iliyopita ameuawa katika ardhi ya Karbala, mauaji ya kinyama, mauaji ya kimbari, mauaji ya kutisha. Lakini kwa nini ameuawa na kwa nini tumkumbuke? Hilo ndiyo jambo muhimu na kubwa. Kuna mengi yanayotufanya tutoke barabarani, tuhuzunike na tumkumbuke bwana mkubwa huyu. Katika mambo hayo, jambo la kwanza muhimu ambapo bwana huyu ameuawa kwa sababu yake ni jambo la al-insaniya, ni jambo la utu, ni jambo la uwanadamu. Kipindi bwana mkubwa huyu Husaini alipouawa, kitu kinachoitwa utu, kitu kinachoitwa uwanadamu kilikuwa kimesambaratika. Ilikuwa kumuua mtu pasi na hatia ni jambo la kawaida, wakati Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatueleza ya kwamba yoyote mwenye kumuua mtu mmoja pasi na hatia, fakaannama qatala nnasa jamia. Kipindi cha al-Imam al-Hussein ubinadamu ulisambaratika, na ndiyo maana watu wale wakaweza kumuua swahaba wa Mtume, kumuua baba wa masharifu, kumuua mmoja katika watoto wa Mtume. Leo hii tumetoka kuiambia dunia ya kwamba sisi tuko na utu, tuko dhidi ya yoyote ambaye anapinga utu, tuko dhidi ya yoyote ambaye haishimu utu, tuko dhidi ya yoyote ambaye anataka kumwaga damu ya mtu. Kwa hivyo Hussein, moja ya sababu yake ya kuuawa ni kurudisha utu, kwa sababu ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad, ndiyo mafunzo ya baba yake Ali. Annasu sinfani, imma akhun laka fi din au nadhirun laka fi nasab. Watu ni aina mbili, ima ni ndugu yako katika dini au la, ni nyote asili yenu ni moja. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, matembezi haya ya amani, moja ni kumuunga al-Imam al-Hussein ambaye ameuawa Karbala kwa sababu ya kutetea utu. Hili ni jambo la kwanza muhimu. Hussein, tunakuahidi ya kwamba sisi mission ya kuishi na watu vizuri na kumheshimu kila mtu na kumpenda kila mtu, hilo tutalienzi muda wa kuwa umeuawa kwa sababu ya hilo. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Ndugu zangu wapendwa, kipindi cha al-Imam al-Hussein umoja ulikuwa umesambaratika, watu hawakuwa na umoja, madhehebu zimegawanyika, zilikuwa hazivumiliani, hazikai pamoja. Hussein, sisi tumetoka leo katika kuenzi umoja, katika kuhubiri umoja, katika kuwaambia watu wote wanaoishi katika ardhi ya Dar es Salaam, kwanza Ahlus Sunna, ya kwamba sisi Mashia na nyinyi Masuni ni kitu kimoja.
Lakini sisi Waislamu wote, Masuni na Mashia, na kila ambaye ni Mtanzania, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Hindu, awe Ibadhi, awe ana dini, huyo ni ndugu yetu. Hussein ameuawa kwa sababu ya kuenzi umoja, na matembezi haya mnayoyaona, moja ya lengo lake kubwa ni kuenzi umoja na kunyanyua katika ardhi ya Tanzania, kuenzi umoja wetu kama Waislamu, kuenzi umoja wetu kama Watanzania, pamoja na kuipenda nchi yetu. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Jambo la mwisho na muhimu, kipindi cha Hussein wakati ametoka alisema hivi: innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi. Hussein anasema nimetoka katika mambo yaliyonifanya nitoke, ufisadi ulikuwa umetawala, amani imetoweka, utulivu haupo. Hussein akauawa kwa sababu ya kuirudisha amani. Na matembezi haya mnayoyaona, matembezi ya amani, matembezi ya umoja, moja ya malengo yake makubwa ni kutaka kuenzi amani, ni kutaka kuenzi utulivu. Tanzania iendelee kubakia ni kisiwa cha amani. Watanzania pamoja na rangi zao tofauti wakae kwa amani. Watanzania pamoja na madhehebu zao, Masuni, Mashia, Maibadhi, wote wakae kwa amani. Iendelee Tanzania kubakia ni kisiwa cha amani. Hussein, tunakuahidi sisi tutaendelea kubakia na Uislamu wa umoja na amani na kumuheshimu kila mtu. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum.